Lake huyu, je, naweza kumswalia maiti mara ngapi? Mara kwanza nimemswalia wapi? Kisha tukumemleta msikitini, nafaa kumswalia tena? Nafikiri nimezungumza katika darasa, nimezungumza, lakini nitakuelezea. Uzuri ukisha kuswalia umeshaswalia, lakini si makosa ukitaka tena kufanya nini? Kumswalia, ikiwa haimfai haitomdhuru. Umenifahamu ha? Naam. Ngoja kabla swala lake huyu, yeye yuwaondoka tuseme saa 7 yuenda zake Nairobi kwa ndege, kwa mfano kwa ndege, sawa. Amefika airport pale akaswali ya dhuhuri raka mbili na akaswali na alasiri raka mbili, sawa si sawa? Muko na mimi? Sawa si sawa? Amefika Nairobi, ameondoka pale saa 8. Fika Nairobi bila shaka itakuwa saa ngapi? 9. Alasiri tayari? Amefika Nairobi saa 9, alasiri tayari? Bado. Je, ikiadhiniwa alasiri, amekwenda msikitini, afaa kuswali tena jamaa? Swala yoyote ya faradhi uloiswali yafaa kuiripiti tena, bora isiwe zaidi ya mara ngapi? Mbili. Yani ile uloiswali na ile ya kuripiti basi tosha, hairipitiwi tena. Waweza kuswali nalipa, kama kuna swala kama hii niliswali sivyo sivyo, basi nailipa. Lakini sasa twende kinyume, umekwenda airport wewe wajua ndege saa ngapi kuondoka? Saa 8. Sawa? Umeambiwa wewe saa 7 uko pale, saa 7 ukawa pale ukaswali ya dhuhuri na alasiri, mara ukapigwa simu, safari hakuna tena. Utafanya nini? Utanena mimi nimeshaswali, ngoja niketi huku kwa airport mpaka magharibi. Ndo zako Mombasa. Ukirudi umeshaswali. Wewe uliposwali pale airport ilikuwa yafaa kuswali, ilikuwa haifai? Swala yoyote ulioiswali maadamu ulipokuweko ulikuwa wafaa kuswali, hata isiwe ile safari, huambiwi tena uilipe. Merudi zako saa 9, mke wako mwambie mke wangu, mimi bwana hata nipumzike, nikuamsha alasiri nimesha swali. Ah, maswali kie? Si alikuwa konko airport ndio Nairobi, safari tu hakuna tena. Tumefahamu? Tumefahamu. Ingawa hiyo safari yenyewe nayo ina masharuti. Kwanza ili lazima wewe ulikuwa uenda Nairobi kwa shughuli gani? Si kila nao kwenda Nairobi kujiswalia tu. Umefahamu? Nenda kuna mkutano sijui wa chama gani, hizi zama zilioko hizi. Chama chochote hizi zilioko za siasa, ukisafiri kwa ajili ya hicho chama hufai kuswali swala ya safari. Maanake mkutano wowote wa hizi zama ni haramu. Sikizeni, narudia tena. Anayesafiri kwa ajili ya mikutano ya hizi zama zilioko zote za kisiasa hapa Kenya, hafai kuswali swala ya safari, kwa sababu hii mikutano yote ya hizi zama ni haramu. Kwa nini? Ndani kuna urongo, ndani kuna kupangiana njama, ndani kuna kuvunjiana heshima. Ni kweli si kweli? Hayako mambo hayo? Niambieni kama hakuna, nena acha. Lakini chama fulani mambo yao ya kimaswahaba, mimi ndo nitakuzulia. Bali kuna zama zingine huoni manufaa yake. Huona watu wakia nkutukanana tu, watu nkulaumiana, hakuna manufaa yoyote, hakuyatatuka. Huyasikia kwamba kuna pipe za maji ngao hupitishwa sasa, huona mga drainage ngao hutengenezwa, huona watu kila siku huya na huona madhara matupu. Kila akiondoka huwatwa madonda. Kwa hiyo mwanzo ile safari lazima antakuna safaru mubahan, safari yenyewe iwe sharia imeikubali. Anayesafiri usafiri enda kuonana na demu, tena ataka kukusuru, hey, ufai wewe. Arukhasu la tunatu bil maasi, rukhsa haifungamanishwi na maasia. Maasia yoyote huiondosha ile rukhsa. Kukipatikana maasia hufanya ile ruhusa ikawa banning, imeshakatazwa. Sasa shati mwanzo ile safari yako iwe ya halali. Maiti ni ya kike kawaida, Sisi madhehebu yetu sisi ya Imam Shafi, mume na mke hutanguliana, mume na mke hutanguliana udhu. Hii ndio. Na jamanini, kuna baadhi ya wanaume huwalazimisha wake zao wasitawadhe wakiwagusa, ni makosa, kwa sababu Imam Shafi hakujisemea tu yeye, ameitukua aya au lamastumun nisaa, mukiwagusa wanawake, sio mukiwaingilia. Hakujifasiria kwa akili yake tu. Usimlazimishe mwenyewe itikadi. Swala si kitu cha kuswali kwa kujaribu, taka uswali kwa nini? Kwa uhakika. Je, mume akimgusa mkewe ni maiti, mkewe ni maiti, mume amemgusa na ule maiti alikuwa ameshatawadhishwa, je, maiti atavundika udhu? La, maiti haivundiki udhu. Kwa nini? Kwa sababu maiti si mukallaf. Anaivunjika udhu ni mimi, ni mukallaf nilokuwa hai. Mimi nikimgusa mke wangu amekufa, mimi nitavundika udhu wangu, lakini udhu wa maiti hauvunjiki. Manake saa ingine utasikia mathalan amekufa mtu mzima, mja mwema, mcha Mungu, sawa ni wa kike sawa ni wa kiume, ni sunna kwenda kumbusu pala uso, lakini utaambiwa hey, mathalan mtu mzima miaka 80 90, kuna visichana miskini wataka kuingia kwenda kumbusu, kumwajihi, sisi huita kumwajihi, waambia hey, msije, ameshatawadhishwa huyo, msije mkamvunda udhu. Maiti havundiki udhu, hey. Maiti havundiki udhu. Uvundika udhu ni wewe uliokuwa hai. Umefahamu? Maiti havundiki udhu, anayevundika udhu ni alokuwa hai. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapa? Naam. Aha. Uliza. Wauliza wale wenye kumteremsha maiti wakamtia kwenye ufuko wakamweka, je, wafaa na wao baada yake wakaoge? Sikiza kwa makini. Umelifahamu swala? Umelifahamu swala lake? Je, bado hujafahamu? Wenye kumpokea maiti kwenye ufuko wakamlaza ndani ya kaburi, watakiwa wafanye nini baada ya kufanya kitendo kile? Wakaoge, wakatawadhe? Wanazuoni watuambia ni sunna kwa anayemuosha maiti na yeye aoge. Narudia tena, ni sunna kwa wale walomuosha ule maiti, watu wawili watatu, baada ya kumuosha ule maiti na wao ni sunna wafanye nini? Wakaoge. Lakini si lazima, ni sunna. Sikiza tena, wanaombeba maiti kabla hajaswaliwa. Sikiza kwa makini, nukta. Walombeba maiti kabla haja, nataka mumalize ndo nitajua mimi mmenifahamu. Kumbeba maiti kabla haja swaliwa, maanake mara nyingi maiti akitoka nyumbani hupelekwa wapi? Kufanya nini? Na mara nyingi sisi hatuswalii maiti majumbani. Sasa wale watakao kubeba wakiingia msikitini kwataka kumswalia, ni sunna na wao mwanzo waenda wakafanya nini? Nasema ni sunna kwamba wao wenyewe wana udhu, lakini kwa kuwa walibeba maiti hajaswaliwa, ni sunna na wao wakatawadhe. Ndiyo wanazuoni wakatuambia ni sunna yule maiti baada tu sisi kumuosha, si tumeshamuosha hata hatujamkafini, mwanzo afanye nini? Mwanzo afanye nini? Khalid huko yule maiti tumemuosha sisi, tushamaliza kumuosha. Baada ya kumuosha tutafanya nini? Maiti akisha kuoshwa hufanywa nini? Hukafiniwa. Kabla hata hatujamkafini, tumemweka tunataka kumkafini, mwanzo tufanye nini? Tumswalie, hata kama watu watatu. Kwa nini tumswalie? Ili watakao kuja kumbeba watambeba maiti tayari ashafanya nini? Sijui mmenifahamu. Pia wanawake, Kwani tuliambiwa wanawake hawaswali maiti? Wanawake kazi yao kulia tu miderea. Yatakiwa wale wanawake na wao wamswalie ule maiti. Yaani ni nadhira kumsikia mtu mimi nilimswalia babangu, mimi nilimswalia mamangu. Umwambia, umuulize mke wako, wewe uliwahi kumswalia babako? Kwa nini? Asi ameswaliwa msikitini. Kwani uliambiwa akiswaliwa msikitini hafai kuswaliwa nyumbani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswaliwa na wanaume na akaswaliwa na nani? Na wanawake. Na hatukwambiwa ni mtume tu. Lakini wanawake wengi hawajui, hawawaswalii maiti. La, jamani, tuwatieni sisi mwanzo tumswalie, kisha mtamswalia nyinyi. Oh, swalia wanawake. Alikwambia mwanamke aswalie maiti nani? Haitoshi swala ya wanawake bila kuswaliwa na nani? Na wanaume. Lakini wana haki na wao kumswalia. Sijui mmenifahamu? Mimi naomba nikifa wanawake na mimi pia niswalie. Mwanzo niswaliwe na wanawake, kisha malize wanaume, kama ishibu, kama mvapi, kama mvapi. Alonena haifai mwana maiti kuswaliwa na wanawake nani? Hakuna. Kwa hiyo ni uzuri ule maiti tukimaliza kumuosha, ima tumkafini, kama tumkafini hapo hapo tumkafini, tukimaliza kumkafini afanye nini mwanzo? Aswaliwe. Hata kama watu wawili, jamani, nani wenye udhu? Njoni mumswalie. Na ni uzuri ule maiti aswaliwe na jamaa swafu nne. Muko watu 10, pigeni swafu wawili wawili, ziwe swafu nne. Muko watu watano, imamu kila mmoja swafu moja moja. Maiti kila swafu zikiwa nyingi ni bora. Yaani msikiti uno kumekuja swafu mbili, wengine punguzika. Kila swafu zikifika mpaka kule ni bora. Kila swafu zikiwa nyingi kumswalia maiti ni bora kuliko watu kuja mwanzo mpaka mwisho. Sijui mmenifahamu? Tuko tumefahamu hapa? Kwa hiyo masala ya kuwa ati tumempokea ndo tukaoge, nyinyi mtaoge kwa lile vumbi la kaburi. Maana enda kuzika utafikiri ni yeye amefufuka. Lakini maiti yatakiwa anayemuosha baadaye na yeye afanye nini? Aoge. Si lazima. Anayembeba kabla hajaswaliwa ni uzuri na yeye mwanzo afanye nini? Hata kama ana udhu atawadhe tena. Tumefahamu hapa? Naam, kuna swala jingine? Naam. Sijui usafiri kuna nini? Kuna tarab, kuna culture. Wenda kama wale wenda kwenye Lamu culture amu. Wakikusuru huwa wamekusuru kupata thawabu. Hafai mwenye kwenda Lamu culture kukusuru. Ya culture ni ile. Haifai. Au hizi harusi za siku hizi. Au mimi nenda kwenye harusi bwana, harusi ni sunna njema, yani ile harusi ni sunna. Lakini yafanyikao kwenye harusi hata si sunna njema, ni haramu mbaya. Maana bwana harusi akitoka msikitini, ni afadhali bwana harusi angekwenda kule kule holini atakayekuteza na mkewe akaozeshwa kule kule kuliko kumteza Mungu shere. Mungu mmekuya kwako kutaka ruhusa, nenda kufanya mambo huko. Ndio maana yake. Ule bwana harusi endao holini ni afadhali asiozeshwe msikitini. Manake kama amekuja kumwambia Mungu, haya Mungu nipe afya yako, nende nkakate kiuno huko kweli kweli. Kisha litukue na midume mingine dayuthi lisokuwa na haya, twendeni mkaangalie mingi teza na mke wangu, ashangiliwe. Haya dayuthi teza, huna haya wewe, teza. Likakata kiuno. Kisha hawa mimi unishangaza na hawa wasichana. Zamani ule msichana lisha kucheza na bwana harusi hata kuinua kitwa. Mimi sitaki kudhania watu, lakini mara nyingi hawa wasichana huwa ni watu wameshazoeana na wale wanaume mpaka wakaweza kuteza. Jamani, sisi pia tumeoa, si pia tumeona waloolewa zamani tukiwa vijana. Yule mwanamke licha kupiga kigelegele au kuinuka akateza pale holini, kuinua mato hainui, kwingi huwa nkulia tu.
Kweli si kweli? Mzee Hamid, nyinyi mmeoa bwana, nyinyi ndio mlioa wasichana, lakini hawa sasa mwanamume tena mwanamke hungojea bibi harusi, bwana harusi aswa akateza naye. Ha, wewe bibi harusi wewe ni msichana kweli wewe? Kuna mambo mengine yana walakini, tusitezane shere, tusitezane shere. Haiwezekani msichana asojua mume amuone mume tu ainuke ateze naye. Mzee, haiwezekana hilo? Hakuna. Sasa hata harusi, tahadharini mwendao musafirio kwa ajili ya harusi, yueni ile harusi na mipangilio gani? Ikiwa ile harusi na mipango ya haramu, hufai kukusuru. Ukikusuru umefanya kusuru mpaka kwenye thawabu, ni madhambi. Wewe wajue, mimi nenda kwenye nikaha tu, usiende kamwe. Ukiwa harusini na baikoko, ukiwa harusini sijui na waitwaje tarab, sijui harusini sijui kuna nani ataimba, usende, ni madhambi harusi hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.